Yes, ni siku chache sana zimepita baada ya mwanadada Tanasha Donna kuongea na chombo kikubwa sana cha habari nchini Kenya na kuweka mahusiano yake wazi sana. Ikumbuke kwamba sijui kwa nini wapenzi wengi wa Diamond Platnumz pindi wanapoachana na Diamond Platnumz huwa wanaweka interview zao kwenye vyombo vya habari. Labda ni ile tu hali ya kutaka kuonekana kwamba wao ni innocent, yani kutaka kuonekana kwamba wao hawana makosa yoyote. Ikumbuke mwaka jana na mwaka juzi mwanadada au mwanamama Zari the Boss Lady kutoka South Africa pindi alipoachana tu na Diamond, na kipindi hicho Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano makali sana, malavidazi makubwa sana na mwanadada Tanasha. Zari the Boss Lady alikuwa na interview na chombo kikubwa sana nchini hapa cha habari na wakaongea vitu vingi sana, ilikuwepo Zari part 1, Zari part 2 hadi part 3. Lakini hivi siku za karibuni tulimwona mwanadada Tanasha Donna akachukua chombo chake huko huko Kenya cha habari na kuongea mahusiano mambo mengi sana. Mwanadada Tanasha Donna aliongea vitu kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz, lakini pia aliongea vitu kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz, lakini pia aliongea vitu kuhusiana yeye na mtoto wake pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kuna kitu kikubwa sana ambacho alizungumzia kuhusu muziki wake, alizungumzia kuhusu maisha yake kiujumla. Mwanadada Tanasha alisema kwamba ni muda mwafaka sasa wa kufanya vitu vyake vingi sana ambavyo vilikuwa ni ndoto yake. Alisema alipokuwa na Diamond Platnumz yeye kama yeye hakuonekana kama ana kitu ndani yake, lakini sasa hivi alipoachana Diamond Platnumz anasema kwamba ni muda wake mkubwa wa kuonyesha kipaji chake. Anasema ni muda ambapo yeye ataonyesha rangi yake kiujumla kwamba yeye ni nani. Kumbuka kwamba mwanadada Tanasha Donna kabla ya ugonjwa huu alikuwa na tour mbalimbali ambazo alitakiwa kufanya. Yes, kimziki alikuwa na tour Tanzania, alikuwa na tour Rwanda, alikuwa na tour Uganda, pia alikuwa na tour Kenya. Alitaka afanye mziki mkubwa sana, na pia muda huo alikuwa na collaboration nyingi sana. Alikuwa na wasanii kutoka Marekani ambaye alikuwa anatakiwa afanye naye collaboration, lakini kuna msanii pia kutoka Nigeria ambaye anasema ni Confidential, alikuwa anataka afanye naye collaboration. Kwa namna moja au nyingine, mwanadada Tanasha mziki wake mkubwa sana ulikuwa unaelekea juu sana, yes, kipindi hiki. Lakini alihojiwa mahusiano pia kuhusu yeye na familia ya Diamond, na aliongea kwa general. Kama unavyojua kwamba mwanadada Tanasha Donna anapozungumzia kitu hakizungumzii personal, anakizungumzia general. Ndio maana watu wengine wakamuita mwanadada huyu labda ni mwandishi, poetess, na watu wengine walizania kwamba mwanadada huyu ni motivation speaker. Ni kutokana na kuwatia moyo sana wanawake. Amesema amejifunza vitu vingi sana yeye kama mwanamke, amepitia mambo mengi sana, lakini anafurahi sana kwa sababu sasa hivi yuko huru na hakumbuki tena nyuma. Kuna kitu kingine walimuhoji kuhusu yeye na familia ya Mama Dangote, akasema kwamba yeye kama yeye kwa namna moja au nyingine alikuwa anapenda sana kuishi na familia ile, lakini anasema kuna mambo mengi sana ile familia walikuwa hawajui kwamba yeye ana uwezo nayo. Yaani kwa kifupi, familia ile walikuwa wanajua kwamba Tanasha Donna ni mtu ambaye anategemea tu kitu chochote kutoka kwa Diamond, na ni kama mtu ambaye alikuwa kama kupe ananyonya familia yake na Diamond. Lakini alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa na future yake, alikuwa na misingi yake imara katika maisha, tofauti na familia ile ilivyokuwa inamchukulia. Kwa namna moja au nyingine, watu wengi kwenye mtandao, watu wengi kwenye comment walimsifia sana mwanadada Tanasha, wakasema mwanamke yule ni very intelligent, ana uwezo mkubwa sana wa kufikiria. Wakasema ni mwanamke ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya vitu vingi. Na upande mwingine Wakenya wengi wakasema kwamba Diamond Platnumz ni womanizer, ni mtu ambaye ni muhuni, ni mtu ambaye anaharibu sana watoto wa kike. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz kabla hajawa na Tanasha Donna alishawahi kudate na Hamisa Mobetto, pia alishawahi kudate na Zari the Boss Lady, alishawahi kudate na Wema Sepetu na wengine wengi ambao tukitaja list hapo tunaweza tukataja hadi kesho asubuhi. Kwa namna moja nyingine, Wakenya wakamshutumu sana, wakasema kwamba alikuwa na wrong person, alikuwa na mtu ambaye hakuwa na future, alikuwa na mtu ambaye alikuwa sio sahihi katika maisha yake, na wakasema kwamba ajipange upya na afanye muziki wake mzuri. Lakini pia mwandishi wa habari yule mdada alimuulizia kuhusu yes muziki wake, na akasema muziki wake sasa hivi unakuja juu sana. Alimuulizia pia kuhusu familia yake ikiwepo mtoto wake Naseeb Junior kwamba vipi, akasema ye Tanasha kama Tanasha yuko huru, yuko wazi na atakuwa moja kwa moja bega kwa moja, bega moja baada ya nyingine na familia za kina Diamond. Anasema yuko tayari watoto zake yes Tanasha wawe pamoja na watoto wa The Boss Lady wafahamiane kama brothers and sister. Anasema yuko tayari watoto zake Tanasha na Naseeb Junior awe pamoja yes na watoto wa Hamisa Mobetto. Yes, mwanadada Tanasha pia aliuliziwa kuhusu mahusiano kama yuko tayari kuwa na mpenzi mwingine. Mwanadada Tanasha akasema kwa sasa hawezi kuwa na mpenzi yoyote mwingine kwa sababu amejifunza mahusiano jinsi yanavyoumiza. Akasema kwamba kwa muda huu anataka awe single, aendelee kufanya shughuli zake za muziki, aendelee kwenda mbele. Ikumbuke kwamba wiki mbili zilizopita ndani ya Kenya kuna kijana mmoja handsome sana, kijana mmoja mtoto wanasema ni mjukuu wa Mwai Kibaki, yes, ni kama chotara fulani hivi. Aliuliziwa kama atakubali kutoka na mwanadada Tanasha iwapo mwanadada Tanasha ataridhia. Alikubali, akasema mwanadada Tanasha ni kati ya watu ambao wanaokubali sana, ni kati ya modo wake. Akasema japokuwa mwanadada Tanasha alikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Simba kutoka TZ, lakini yuko tayari kama Tanasha atalizia wa katika cop. Lakini jambo zito sana ambalo mwanadada Tanasha Donald aliuliziwa ni jambo linalohusiana na kuhusu na usafiri. Unajua mwanadada Tanasha Donald alikuwa na usafiri hadi kipindi kile cha mwaka jana, kulikuwa na vituko sana ambavyo hadi sasa hivi kwenye Instagram vina trend sana ise. Kwenye Instagram kuna picha ambayo inamuonyesha, kuna video clip ambayo zinamuonyesha mwanadada Tanasha, lakini pia kuna video clip ambazo zinamuonyesha Mama Dangote zikiwa zinaonyesha siku yao ya kuzaliwa. Ikumbuke kwamba siku ya kuzaliwa ya mwanadada Tanasha na mwanamama yes, Mama Dangote ni siku wanasema siku moja, walionyesha kwamba wanapendana sana, lakini ukiangalia sura zao pale kwa namna moja au nyingine zinaonyesha kwamba walikuwa na mashaka ndani ya mioyo yao, na mashaka hayo yamekuja kuonekana mwaka huu baada ya Tanasha Donald kusema kwamba alikuwa anaishi maisha magumu sana, alikuwa anaishi maisha ya kuonekana kwamba yeye anategemea kila kitu kutoka Mama Dangote, kitu ambacho yeye hayuko hivyo. Mwanadada Tanasha Donald amesema yeye ni independent woman, ni mwanamke ambaye anaweza kufanya shughuli zake yeye mwenyewe bila kuangalia kitu chochote, bila kuangalia yes misaada yoyote, bila kuangalia yes kudanga sehemu yoyote. Lakini pia yes, aliuliziwa kuhusu gari lile ambalo alipewa kwenye sherehe hiyo ambayo mwaka jana ilitumia gharama kubwa sana. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz alitoa gari za milioni 300 kwa Tanasha Donald, na ile gari ilikuwa na plate number ambayo imeandikwa Tanasha Donald, Donald Tanasha. Lakini pia muda huo mkali wa Bongo Flava ndugu yetu Diamond Platnumz alitoa gari kali sana ambalo linafanana sana na Mama Tanasha, linafanana sana bintie mwanadada Tanasha la mama yake mzazi Mama Dangote. Nalo gari lile lilikuwa lina gharimu gharama la milioni 300. Ilikuwa gari kama walivyofanana, na Diamond alisema kwamba amepata wanawake ambao wanafanana, anampenda sana mama yake, lakini pia anampenda sana Tanasha Donald ambaye alizaliwa siku moja. Yes, na mama Tanasha pia Mama Dangote kupitia vyombo vya habari alisema amempenda sana mkwe wake huyo Tanasha Donald kwa sababu wanazaliwa siku moja, na anasema kwamba watakuwa pamoja, yes, mbele kwa mbele ili maisha yaendelee. Lakini juzi kati alipoulizwa kuhusu hilo gari alisema kwamba yeye ana mpango wa gari. Yes, hilo gari la milioni 300, hana mpango wa gari hilo kwa sababu kwake Tanasha kama Tanasha ana magari mengi sana. Yes, jambo ambalo nilifurahia sana, alisema gereji kwake ana BMW. Kama unavyojua kampuni ya BMW hajawahi kutoa magari mabovu. Kama sikosei, hivi karibuni Nandy aliwashtua sana mashabiki wake baada ya kuonyesha ile gari la BMW. Alisema ana gari kampuni ya BMW, magari ambayo ni ya gari sana, ukiacha magari kama Range Rover ambalo Shetta anasumbua nalo, na juzi nilisikia Shetta anasema kwamba corona imemharibia ile gari, alikuwa anataka aonyeshe Tanzania nzima amenunua gari ya gharama, lakini amenunua gari ya gharama kipindi ambacho Huwezi ukatembeza kwa sababu sehemu zote na ugonjwa huu ambao sio mzuri. Yes, alisema magari yapo garage. Yes, na watu wengi wakacomment wakasema kweli bwana Tanasha sio mtu wa mchezo mchezo. Unajua watu wengine walikuwa wanajua kwa sababu Diamond Platnumz msanii tajiri, msanii ana kila kitu, basi Tanasha anategemea vitu vingi, lakini Tanasha ameonyesha kwamba ana jeuri, ana garage ambayo limejaa magari. Lakini Mama Dangote kama anavyoitwa Mama Dangote, mama lao tajiri, mama msanii tajiri nchini Tanzania. Ikumbuke kwamba juzi inasemekana kwamba kuna msanii mwenzetu upande ule wa Mtwara, mama yake alikuja kununua kuku huko Dar es Salaam, na mke wake yule mzungu na wa yule msanii akatupa zile kuku nje. Lakini kwa upande mwingine naona msanii tajiri Mama Dangote, yes, Mama Dangote msanii tajiri, mtoto wa mama wa msanii tajiri ambaye hauzi kuku, mama ambaye anabadilisha tu magari, amepiga picha akishika bundi, jambo lililoshtua sana Watanzania wakisema oh, ushirikina na nini. Lakini jana tena amepiga picha kwenye kigari kibovu, kiko kama gereji, lakini gereji yenyewe sio gereji. Yes, gereji yenyewe imeonyesha kama ni iko sehemu fulani hivi, nani, sehemu kama zizi ya ng'ombe, sio gereji. Lakini pia leo hii Mama Dangote amepiga picha kali ikiwa kwenye gari kali ambalo kwenye plate number pale, kwenye plate number ile gari amelificha. Sasa watu wakaanza kujiuliza kwamba je, lile ndo gari la dada Tanasha Donald? Kwa sababu plate number pale Mama Dangote tungeiona pale. Huwa watu wanaanza kujiuliza kwamba Mama Dangote anamjibu Tanasha, kwa sababu Tanasha juzi alikuwa anaongea vitu vinavyohusu familia yake. Je, leo hii anamjibu? Na juzi ile bundi alikuwa anamtishia Tanasha asiendelee kuongea vitu kama hivyo. Endelea kuangalia Bongo Connect, is me Golden Voice. Don't forget to subscribe, to share and comment.